Hello guys, so I'm back today talking about the SME, Small Medium Enterprises Tanzania. Hii okay, kwanza utakapokutana sehemu yoyote na link au hata ukibonyeza link yangu au kama mimi nilivyopata link then nikabofya hiyo link, let's say hapa twende, okay, where are you? Okay. Kama mimi nilivyobofya hii link hapa. Kwa hiyo utakapokutana na link ukabonyeza, hata hapo chini utakapoikuta kwenye channel hii utaletwa mpaka hapa, then please enter your phone number. Kwanza utawekewa Tanzania, utaikuta tayari. Phone number, please beware, ni Vodacom tu, hawakubali Tigo, Halotel, TTCL, Airtel, yani ni Vodacom tu and kwa ajili ya Mpesa. Then hapo utaweka password yako, hapo uta confirm password yako. Then ukiwa umealikwa na mtu, invitation code itakuwa hapa, na trust me, ukitumia invitation code itakuwa ni vizuri zaidi, kuna some bonus utapata. Kwa hiyo hakikisha utakapobofya link kwa channel, huna haja kuingiza invitation code, utaikuta ishaka hapo, utaregister. Okay, ukisha register watakwambia sasa udownload, uta download hiyo app. Unaweza ukaambiwa ni kitu harmful, web uko kwenye risk ya part time, risk ya muda mfupi, we bofya tu, iwe harmful iwe nini, we bofya. Then itakuja kitu kukaa app yako huku kwenye list ya app, utakuta SME, utapress na ukipress utakutana na hali kama hii. Yes, utakutana na hali kama hii. Hizi ni namba za watu ambao wanavuna saa hizi, wanaingiza income. So this is the explaining how to get money. Kwa hiyo utaregister, ukisha register uta download app, uta click, utakuja hapa. Okay, about them, ukitaka kuwajua zaidi ni hivyo, utasoma. Kwa kweli kusoma gazeti mimi ni shida, japo nimeelewa ilivyo, na kama mlivyoambiwa ni part time, tunachohitaji sisi ni pesa. Ndio maana nikasema ni kwa ajili ya risk takers, lakini vile vile tunahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo utasoma maelezo kuhusu hii kampani, utasoma vizuri, hakikisha unaelewa uzuri kabisa and you can trust them. Okay? Ila hawa ni wajanja sana and nimewaelewa na ndio maana nafurahi. Okay, kwa hiyo hapa unaambiwa withdraw time it's between 9 to 17 working days on working days. Hii ni time, yani kati ya saa 3 mpaka saa 11 jioni. Na withdraw huwa inachukua 48 hours, yani siku 2. Ndani ya siku 2 pesa inatakiwa ishaingia, yani ukiwa una withdraw. Ila kwanza you must complete the first recharge to activate the account before you can withdraw the money. Okay, kwanza unatakiwa uweke pesa then withdraw zote zitafuatia. Okay, hapo importance utasoma utaelewa. Okay. Hairuhusiwi kufungua akaunti yenye jina moja, akaunti ukafungua zaidi ya 100. Sorry, hairuhusiwi. Okay, na ukija kwenye customer services kuna email hapo, kuna WhatsApp hapo and of course kuna Telegram. Kama huna Telegram uta download your app and uta join group. Unakuta hapo, hilo ndo group la Telegram. Kwa hiyo ukiwa na maswali yoyote, kitu chochote, haja yoyote utauliza kupitia hapo Telegram. Okay, we will get back later. Mtandao una kind of stuck. Tutatoka huko. Ukihitaji msaada wote utabofya kwenye help hapo na chochote utakachotaka jibu lipo. So mengine hayahitaji kuelezewa. Got it.
Njia nyingine ya kutengeneza pesa ni teamwork. Yaani this utapewa link yako na referral code. Kuna level 1, 2 na 3. Okay, wewe kazi yako ni kualika marafiki zako. Unapoalika marafiki zako unapewa zawadi kama shukrani kwa kualika rafiki zako. Level 1, utaalika rafiki zako wewe, itatokea hapa na bonus utakayopata itatokea hapa. Rafiki zako wakialika rafiki zao na wao itakuwa kwenye level 1, lakini wao watakapoalika rafiki zao, wale rafiki zao, wewe kwako inakuwa level 2. Umemwalika rafiki yako, rafiki yako akamwalika rafiki yake, kwako inakuja kutokea level 2. Huyo rafiki wa rafiki yako akamwalika rafiki yake, kwako inakuja kuwa level 3. Na rafiki yako alipomwalika rafiki yake, yeye akaingia level 1. Rafiki yake alipomwalika rafiki yake, yeye akaingia level 2. Yaani ninaenda kwa level kwa level kwa level. Mnakuja kuunda kitu kinaitwa teamwork. Mnapata, kunakuwa na reward pia ya kikundi, team investment, na mnapata faida wote. Faida inatembea kwa wote. So hakikisha kutumia link yako na ualike watu wengi, utapata faida. Utapata faida kwenye investment, utapata faida kwenye referral. Okay, tukiachana na hapo sasa twende kwenye how do you make money. Baada ya kuregister, unahitaji sasa uinvest. Kuna product A. Bismillah, ukishamaliza kuregister ndo umesha download app, umefungua, utakuja hapa. Unapata 10,000 ya bure. Hii 10,000 unaanza kuinvest, yani umepewa bure. Unaona minimum investment 10,000, malipo ni siku ngapi? 2. Ndani ya siku 2 utalipwa shilingi 720. Wewe utabonyeza invest. Mimi nilisha bofya tayari, unaona nilibofya jana. Mpaka leo na shilingi 345, yani mpaka kesho nitakuwa na 720. 720 ukiwa una invest kila muda ukiexpire unabonyeza tena, unabonyeza tena, una invest tena, ndani ya mwezi unajikuta una 20,000. Okay? Kwa hiyo uta invest. My sufficiency is okay, my balance is insufficient. Kwa sasa sijaweka balance yote, yani sija recharge sababu ni new, nika invest 10,000 ya bure jana. Kama wewe utakavyokuwa new uta invest kwenye hiyo 10,000. Lakini sasa mfano kesho investment yangu itakuwa tayari imetimia 720. Nitakuja nitabonyeza tena invest. Siku mbili itakuwa 720 tena. Kwa hiyo mpaka mwezi utakuta unapata 20,000. Lakini huwezi ukatoa 20,000 mpaka sasa. Tunarudi hapa. Unatakiwa ufanye recharge, yani udeposit wewe kiasi cha pesa kadhaa, ili ukideposit tu basi na investment zako zote ulizoanza hizi za bure zitatoka. Let's say utadeposit 30,000. Ukideposit 30,000, hii ni product B. Hii ilikuwa ni product A ya bure, product B inaanza huku sasa, inabidi risk. Utadeposit 30,000. Malipo au mzunguko ni baada ya siku 7, yani 1 week, utapata shilingi 8,064. Kila lisali moja unapewa shilingi 48. Unaona? Lakini watu wengi wanaikwepa, hata mimi binafsi. Wengi wanakuja kuanzia hapa kwenye product C. Sio mbaya, ndiyo, kaanza na 30,000. Utabonyeza palipoandikwa invest. Ukishabonyeza sasa, si hauna kwenye ya hauna balance hiyo 30, utabonyeza kwenye recharge. Ukibonyeza kwenye recharge, yani hapo ndo unataka kuweka, sawa. Ukibonyeza tu hiyo 80,000, hii ni product C. Ukibonyeza 200,000, hii ni product D. Hizi ni product E. Hizi zingine bado hazijalokiwa mpaka upite huku kwanza. Kuna njia mbili, kuna USDT, hii ni cryptocurrency, na kuna njia ya mobile ndo inayoshauriwa. Kwa hiyo ukijiona sasa unataka kudeposit 30, ushaekewa hapo. Lakini ukiona unataka kudeposit 80 utaweka hapo.
Ukijina unataka kudeposit 200,000 utaweka hapa. Unataka kudeposit milioni 10, sijui milioni ngapi, utaweka hapa. Mashallah kwa watakaoweza hii. Let's say unataka kuanza na 30,000, japo mi nashauri watu waanze na hii, maana hapo utaona hela nyingi. Let's say okay, 30,000 unaanza nayo kwa njia ya mobile rate, unachagua hapo. Kama unataka kwa njia ya USDT, 30,000 ni sawa na 12 USDT. Okay, hatutaki kuzungumzia crypto kwanza. Let's go to mobile hapa. Okay, then uta place hii hapa hii recharge. Okay, hurry up, hurry up, network, hurry up, network, hurry up. Vipi? Unaona, ukishabonyeza mobile inakuja moja kwa moja kwenye Mpesa yako. Unakuja unaambiwa, do you want to pay 30 to Popular Company? Unaingiza Mpesa pin yako, yani namba yako ya siri ya Mpesa. Wakati huo hakikisha kwenye Mpesa yako tayari una 30,000. Utaingiza namba yako ya siri dash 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 hivyo mbili mbili mbili, utajua mwenyewe. Ukishamaliza utabonyeza nini? Send. Unaona, ufanye haraka haraka ili hii message isije. Unatakiwa ufanye chap chap. Ukiona tu unaingiza namba siri chap, una send. Ukisha send sasa cancel. Huku utabonyeza hiki kibichwa chini, balance yako itakuja itakaa hapa. Nadhani unaona hapa. Balance yako ikishakaa hapa, hapo bado huja invest. Una balance tu itakaa hapa. Itachanganyika na ile faida unayopewa ulioinvest 10,000 ya zawadi ile. Itakaa hapa. Ikishakaa hapo sasa itasoma una 30,000. Unaona? Sasa wewe unakuja huku unarudi. Wewe si unataka kuinvest hii 30,000 ambayo ukiinvest ndani ya wiki unarudishiwa 8,000, yani utakuwa na 38,000. Uta withdraw 8,000 yako, 30,000 utaiacha, utaendelea tena kuinvest. Okay, sasa sikiliza hapa. Utabonyeza invest. Hapo tayari 30,000, yani 30,000 ile ukirecharge, ukishaingiza tu namba ya siri pale inakuja kukaa moja kwa moja kule kwenye balance. Ikishakuwa kukaa kwenye balance sasa hapa, unaona hapa utabonyeza hii invest. Unaona insufficient balance. Kwa sababu gani? Hakuna. Lakini sasa baada ya kudeposit ile 30 ikishakaa, haitoandika hivyo, bali nitakuwa tayari moja kwa moja investment imeanza, utaletwa hapa. Hii si ni 10,000. Ukiweka na ile 30 na ile 30 utakuta imekaa hapa, itakuwa shilingi ngapi hiyo? 40,000. Kwa hiyo faida ile 10,000 ya zawadi itakuwa hapa, investment income utaiona inaendelea, na ile 30 utakuta imekaa hapa imechanganyika na hii itakuwa 40. Faida ile 30 pia utakuta inakaa hapa. Kwa hiyo kila faida unayopata available balance yako utakuta zinakaa hapa total yani. Kwa hiyo na hapa ni kwenye total team investment, yani timu yako ile unavyoalika watu na wale wanaoalika, faida ile unayopata ile wewe na wenzako inakuja kukaa hapa. Faida hii unaweza uka withdraw kama utakavyoweza ku withdraw hii zote unaweza uka withdraw, na ku withdraw kiwango cha chini kinaanzia 5,000. Kwa maana hiyo, kama wewe kila siku unaalika watu na wale wanaalika, au investment yako kila siku inaweza kukupa 5,000, ruksa ku withdraw 5,000 yako, yani ni ruksa ruksa. Kwa hiyo wenye uwezo wanaonunua hizi products kubwa, mfano 500,000, unaona kwa siku anaweza aka withdraw 5,000, 10,000, 50,000, vyovyote vile, ni wewe tu. Lakini kama tulivyoagana, hii ni part time job, sio ya kutegemea. Lakini kuna kitu nataka nizungumzie. Hapo miaka ya nyuma kwenye 2019 ilitokea mambo kama haya, kama mnamkumbuka Masuruli, wale wahanga. Tofauti ya masuruli ni unamtumia mtu pesa Kwenye namba yake. Ukishamtumia yeye ndo akuwekee, na ndo wakati wa kuwithdraw mpaka yeye akutumie. Tofauti ya hii ni moja kwa moja kwenye Mpesa yako. Okay,